إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله وعظمة جميع خصاله صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين وعلى آله وصحابته ذوي شرف العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين ميم. تلك آيات الكتاب المبين. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Leo nilikuwa nataka kuzungumzia mada za kijamii, na darsa ya leo, kila alosalitiwa na mke wake, kila alosalitiwa na mume wake, darsa hii inamhusu, au yule zuhuziha chupu chupu almanusra asalitiwe inamhusu.
Na vitu hivi leo vimejaa katika jamii. Mpaka sasa ukiona mwenza wako una miaka 20 naye miaka 30 hamjaachana usawa huu, iko haja ya kufanya dua ili Mwenyezi Mungu akuzidishieni kama ishara ya kumshukuru. Leo zinaa ni rahisi mno kuliko ndoa. Waliokuwa ndani ya ndoa hivi sasa watamani kutoka. Kuna mukhtalia wengi, watu wanaodai kuachwa, na wanaotaka kutoa talaka ni wengi, lakini pia nje huko kuna wengi nao wanatamani kuingia ndani ya ndoa. Watu bado hawajaipata saada iko wapi? Ni mazungumzo sana ya hisia haya, usaliti, lakini pia kujua sheria inasemaje. Ukisalitiwa japo mara moja ufanye nini? Mambo muhimu sana haya, na kufuata sheria ni wajibu, japo kuna maneno ya Kiswahili yanasema mbebaji wa mzigo ndo anayejua uzito wake. Ustadhi, unasema hivi tu nimvumilie huyu? Jazba ya mtu, hisia ya mtu si dini. La yati dini birrai, dini haendi kwa fikra za mtu. Dini na al-aqaid. Mpende mtu kwa ajili ya Allah, mwache mtu kwa ajili ya Allah, ishi naye kwa ajili ya Allah, tengana naye kwa ajili ya Allah. Na watu wengi sana wamesalitiwa sana sana sana, lakini sijui kwa nini. Nimeingia hapa naona akili yangu inaniambia kama nizungumzie history, mada nilokuja nayo niache, sijui itatutoa machozi, itatukumbusha mbali. Basi niseme idakhartuha, tuifiche. Wa khalaqa Allahu at-turbata yawma as-sabt. Mwenyezi Mungu Jumamosi kaumba hiki, Jumapili kaumba hiki, lakini Jumanne kaumba makruhat. Mwenyezi Mungu Jumanne kaumba madeni, kaumba talaka, kaumba magomvi, kaumba mitihani, kaumba hasira, kila chenye kuchukiza. Siku ya Jumanne ilitengwa ili watu tutahammal twende peponi. Sasa kwa sababu siku ya Jumanne ni kesho, Masjid Madinati Munawwara, hii mada hii inahusu. Sisemi ni siku ya wachawi. Kwa hiyo wale wenzangu na mie tulosalitiwa salitiwa, twendeni inshallah kesho kwa Sheikh Mkauja tukasikilize rihla hii. Maana usikimbilie tu, huyo anaacha sana, unajuaje naye anaachwa? Itawahusu. Ila leo mniambie nizungumze qasasul anbiya au hayatu sahaba? Tuzungumze, Sheikh asema tuzungumzie qasasul anbiya. Hatuwataki masahaba leo. Basi inshallah tuzungumzie qasasul anbiya. Tuzungumzie qasasul anbiya, japo na masahaba nao wana habari zao, au kuna rai tofauti imepita. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Leo nimefungua Suratul Qasas.
Sura ya visa. Anasema Bwana Mtume, adadul anbiya kulluhum 100,024 rasulan wa nabiyya, idadi ya mitume dunia nzima ni 124,000. Wa fihim 313 imma wa 14. Katika hao wako mitume wale marasul 313 au 314. Hizi ni hadithi, huwezi kuacha hata moja. Hawa ni marasul. Walaysa kullu nabiyyin rasul bal kullu rasulan nabiyya, sio kila nabii atakuwa rasul, bali kila alokuwa rasul automatically huyu lazima awe ni nabii. Na heshima kubwa na daraja kubwa anayo rasul, kwa sababu rasul mara nyingine hupewa kitabu, rasul mara nyingine hutumwa kwa watu, lakini rasul mara nyingi hupata wahai. Lakini aliokuwa nabii anapata ilham, anapata irshadat, ilham tu. Hata baadhi ya waja wema wanapata vitu kama hivi. Na katika hao kuna 25 rasulan wa nabiyan madhkurina fil Qur'an. Pia kuna 25 mitume pamoja na manabii wamesimuliwa ndani ya Qur'an, na hawa ndio tunaosimuliana. Na katika hao kuna ulil azmi minar rusul, wako wale ambao majukumu yao ni makubwa, heshima yao ipo juu. Ulil azmi minar rusul, Nabii Allah Ibrahim, Nuhu, Musa, Isa na Mtume Muhammad. Hawa ni ulil azmi minar rusul. Na katika hao wote Waarabu ni wanne tu: Sayyidina Hud ibn Iram ibn Sam ibn Nuh, Sayyidina Saleh ibn Abdullah ibn Masikh ibn Arfakhshad ibn Iram ibn Sam ibn Nuh, Sayyidina Shuaib ibn Yashjan kitukuu cha Sayyidina Lut, na Sayyidina Muhammadur Rasulullah. Hawa mitume hawa ndo walikuwa Waarabu. Lakini leo tutamzungumzia nabii nafikiri wa 15, Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Kibarul ulama katika hikaya anasema qissa Musa dhukira fil Quran, kisa cha Nabii Musa hiki kimesimuliwa ndani ya Quran akthara min 70 mawdhi'a au 73 amakina dhukira qissa Musa, sehemu zaidi ya mara 70. Utaona kimetajwa huku, utaona kimetajwa kule. Kuna mathani nyingi zinamhusu Nabii Musa ndani ya Qur'an. Mtume asema laqad utitu sab'u mathan wal Qur'anil Hakim, nimepewa aya 7 zilizofungwa. Yani mathani ni kitu cha kujirudia rudia. Ni kweli Suratul Fatiha ni suna, ukisoma sura yoyote uanze na Suratul Fatiha, na sura hii ni nzito. Nazalat ma'aha 80,000 malak, iliteremshwa na malaika 80,000, na ina siri na aya 7 tu. Hata mbingu na ardhi ziko 7, hata kutufu Maka kule mara 7, hata sabu ashuati Safa na Marwa mara 7. Tamamu eh? Hata bahari za ulimwengu 7, na maajabu ya ulimwengu pia 7. Kitu kikirudiwa rudiwa kinachosha, lakini si Qur'an. Sifa ya Qur'an takshairu aljulud wa talinu alqulub.
Yani ujue maana yake, hata usijue, inasisimua ngozi na inalainisha moyo. Imam Ghazali rahimahullah anasema vitu vitatu vikikupitia mbele yako moyo wako haushtuki. Anasema moyo wako umekufa kabla ya kifo chako. Una moyo mbaya sana wewe. Yani vitu vitatu mbele yako vikikupitia hata huna athari yoyote, taathira haipatikani. Inda aljanaza, yani ukiona watu limepitishwa jeneza, watu wanaenda kuzika, yani wewe huna hata habari. Mara nyingine watu wapo makaburini na mtu anapiga masoga na makelele. Mtume amesema idha raaitumul janaza faqumu laha, mkiliona jeneza tusimameni, jambo kubwa lile, mauidha makubwa yale. Lakini wewe unasikia mtu kafa, huna hata habari. Hata wazee wakiwa katika jobless yao wanakunywa kahawa, kama amekufa mzee mwenzi wao ndio sikia, siku hizi watu wafa bwana. Yani walikuwa hawajui kama watu wanakufa, isipokuwa amekufa mtu wa karibu yao. Una mughafala mkubwa. Lazima ukisikia mtu kadondoka utahawali, ufikirie kafa. Sayyidina Uthman ilikuwa kila akienda mazikoni radhiallahu ta'ala anhu, wakirudi naye anarudishwa ndani ya jeneza, kishazimia, kishazimia. Liya'lama al-insana anna al-mauta masra'uhu wa tahta al-ardi mawtinuhu wad-dudatu anisuhu wal-munkari wan-nakiru jalisuhu wal-qiyamatu mawqifuhu wan-naru awil jannatu mawriduhu. Yani kufa kusikie hivi hivi. Lau kanat ad-dunya tadumu li ahliha, dunia ingebaki, angebaki Mtume Muhammad. Lakini mtume alitolewa roho hivi hivi, mweupe akawa mweusi, mpaka Saida Fatima asema wa karbi abetaya. Angalia tabu anaoipata, angalia mtume wa Mwenyezi Mungu, naye asema la karbi ala abika ba'da al-yawm. Ni kweli matatizo yapo, dhiki ipo, na mbele yake kulikuwa kuna kisufuria cha maji. Maskini mtume, kile kisufuria anajimwagia maji yale, anaumia, anapata tabu, yeye mtume huyu. Alafu mtu anakuambia mja mwema huyo, wanashitati nashta, ile nishat kutolewa kwake roho kama unywele unaotoa kwenye unga. We. Mtume asema innal mauta la sakaratin. Haya maneno kayasema mpaka Saida Aisha asema mtume alizingwa na ule umauti, fa idha balaghati taraqi wa qila marraq, ilipofika roho kwenye mitulinga ya shingo ya mtume akawa anasema maneno hata simsikii kwa shida ya kufa. Mpaka nikachukua mswaki nikautia mate yangu, anapenda mate yangu mimi mke wake, ile nampa, ndo akafungua macho akatoa wasia, tukamsikia. Kisha akasema Allahumma shaddid alayya sakaratin wa khaffif an ummati, Allahumma shaddid alayya sakaratin wa khaffif an ummati. Mara tatu anasema Mwenyezi Mungu nizidishie machungu ya kutoka na roho nipate kuyatahammal, umma wangu ufe kwa usahali. Alafu usema kirahisi rahisi tu mauti hayo. Na kadhia ya umauti ndani ya Qur'ani yote imekuja kadhia kulli, kullu nafsin, kullu ya mwanzo dhaiqatul mauti, kullu man alaiha fan, kadhia ya pili, kullu ya pili, kulli shay'in halikun kullu ya tatu hii. Hata malaika zamani, kullu nafsin dhaiqatul maut, Kila nafsi yasema sisi hatufi, lasna nufus nahnu arwahu sama, sisi tupo mbinguni, tutakufa vipi bwana? Anasema hivi, kullu man alaiha fan. Malaika anasema nahnu sukanu sama, sisi hatuishi huku, hatufi. Lakini baadaye kila kitu kitatoweka, asema kama ni kila shai wa nahnu min ashya, wote wakaporomoka kusujudu, wasema lazima tufe, lazima tufe. Kwa hiyo Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam leo ataamali nasi tupate mazingatio. Bila shaka kuna mazingatio. Kwa hiyo kimetajwa zaidi ya mara hizo ndani ya Qur'ani, na ni kisa kimetajwa mara nyingi zaidi. Lakini kisa Musa yanqasimu ila qismain. Kisa cha Nabii Allah Musa kina pati 1 na kina pati 2, kina mbea mbili, kina pande mbili. Kuna kisa Musa maa Firaun wa kisa Musa an qaumi. Ipo simulizi ya Nabii Allah Musa na Jazar Firaun, na kipo kisa cha Nabii Allah Musa pamoja na watu wake Banu Israil. Huo ni mkanda mwingine kabisa. Ni nani Firauni Waislamu? Kila mtu yoyote alopatapo kutawala nchi ya Masri huitwa Firauni, mkimbizi. Wageni walitawala pale. Kwa hiyo hata Firauni wa Musa hakuwa mmoja, ila wa Musa mwingine na ana jina lake, sio kwamba Firaun Walid ibn Mus'ab. Na kila atakayetawala Ethiopia, Habasha, huitwa An-Najashi, na pande za China huitwa Kisra, na pande za Italia huitwa Kaisar. Na Firauni wa Musa ndio tunamzungumza naye leo. Asilia yake baadhi wanasema alitokea nchi ya Yaman Saba, na maumbile yake alikuwa mtu mweusi lakini mnene tena mfupi, na alikuwa mkulima bitikh au batakh. Alikuja akichuuza matikiti yale, watermelon yale katika nchi hii. Lakini Jazal Firaun akaona biashara yake hii haiendi sawa, akaanzisha mchezo mbaya, mchezo mchafu. Akawa anauza kafan, sanda, na kila siku haishiwi sanda na haonekani anaenda kufungashia wapi. Kumbe alikuwa akimuuzia mtu sanda, akienda kuzikwa anaenda kumnyang'anya sanda yake, na akiuza bei rahisi. Ambia wewe mshamba nini wewe ufikiri sanda 15,000, vua sanda yangu. Anaenda kumtoa, kumnyang'anya maiti. Serikali ya Masri ilimtia mkononi, ikamkamata na kiongozi wa zama hizo. Wewe unatoza ushuru kimya kimya peke yako, umekuwaje wewe? Lakini bado wakafikiria, maanake serikali ambazo zina dhulma zikikukamata kama na wewe unadhulumu, zinaangalia jinsi gani zitadhulumu pamoja na wewe. Huyu alikuwa anaishi kwa dhulma. Wakataajab biquwwati fikrihi, ana upeo kiasi gani huyu, lakini umewezaje mpaka unajipatia kipato, maisha yako yanaenda? Anasema kwa sababu kazi zangu nimeanza matikiti, nimeanza hiki, na yeye akajifagiria. Lakini mfalme, ukinisogeza karibu nikawa miongoni mwa wuzara, katika mawaziri, mimi nina mambo makubwa, sikupata channel na msaada mkubwa. Ikawa sababu ya kuingia karibu na serikali ile. Then baadaye Jazar Firaun ikaenda ikaenda mpaka baadaye akashika ngazi kubwa ya utawala. Asilia yake Ni Mqibti Aqbat. Alivyopata uongozi akaanza kukaribisha watu wengi katika mji ule, Aqbat wenzie Maqibti, na alivyowaingiza pale, system ya uongozi wake haikuwa nzuri. Mwenyezi Mungu anasimulia ndani ya sura hii, anasema inna firaun ala fil ardh, hakika ya Firaun ala fil ardh, alileta kiburi, alileta jeuri, alitakabbar katika mgongo wa ardhi. Wajaala ahlaha shi'an, na akafanya watu wake tabakati. Ukitaka uwagawe watu, watawale watu, basi wagawe. Hata hapa msikitini hapa, samani sisemi kwa nia mbaya, kuna baadhi ya makabila tunayajua, unakuta ni bosi wenu lakini anakugombanisheni. Wale watu wenye maono ya Firauni, Firauni wale mkiwa kazini ni bosi lakini anakubali fitna kwa mtu fulani, yule si mjinga, anamgombanisha Sheikh Said na Sheikh Nasor, alafu wote wananiletea maneno. Sasa kila mmoja anakuwa mlinzi wa mwenzie. Mkishikana hivi, hata mimi system ya uongozi wangu kama iko wrong, mtateta, mtasema chakula gani si tunalishwa kazini, mshahara gani tunapewa. Lakini kila mmoja akiwa mnoko kwa bosi wake, ikazi itakwenda. Wagawe, watawale. Huyu pamoja na ufirauni wake alikuwa na istiadad, alikuwa na tawil almada, anaona mbali. Kwa hiyo yastadhifu taifatan minhum, hapa baadhi ya kundi alikuwa akilinyongesha, na bila shaka ni wazao wa mji wao Banu Israili. Yastadhifu taifatan minhum, kuna kundi miongoni mwalo akilinyongesha, akilipunja, akilidhalilisha, na wengine akiwapa nafuu na afya. Zile kazi za kidhalilifu wakifanya Banu Israili, maana hum wao ndo wao walodhoofishwa, mustadhafin, wanyonge, allafan ndo walikuwa wao. Na Akbati ndo waliwapa madaraka hata kama hawajasoma, mtu kuchomekwa tu. Kwa hiyo zile kazi za kidhalilifu zote walikuwa wakifanya Banu Israili, na wao ndo asbat abnau Yaqub. Na haikufikia hapo, wana yao walioyafanya. Walan tajida lisunnati llahi tahwila. Jamani, tusomeni katika hichi kisa cha Nabii Allah Musa, ndani yake kuna mazingatio makubwa. Sunna ya Mwenyezi Mungu katika mgongo wa ardhi, anataka ukimwona mtu anafanya dhulma, basi mkanye mapema, muonye katika kutenda ile dhulma. Lakini kama hapa msikitini mnafanya fanya dhulma ndogo ndogo, ufikiri kwa nini baadhi ya misikiti inaporwa? Nasema kwa mfano, nilishtakiwa siku moja kesi moja, yuko mama mmoja, mama yule anafanya tarbia, ni mlezi wa mayatima. Najua siku hizi makosa tuliokuwa nayo, ukilea mayatima na we mwenyewe unakuwa yatima. Haya makosa makubwa sana. Hiyo kuwatenga tu mpaka dunia nzima ione pale kuna mayatima, lenyewe si la sawa, kwa sababu hawa hawataki wahisi ule uyatima wao, lakini dunia nzima inaona pale kuna kituo cha mayatima na mnajisifu. Fikiri ni la sawa sawa hili? Kila mtoto anajua yatima. Angekuwa mtoto wako ungependa wewe? Sasa na mlezi wa yatima naye anakuwa yatima, haja zake zote ataka kupitishia pale, tena zaidi ya wale mayatima. Sasa mama kahangaika, nyumba ile imepatikana, analea mayatima 50, wanakula vipi, wanakunywa vipi? Kisha akaja mtu mwingine akamwambia, mama, hongera, juhudi kubwa hii, mwanamama. Wanawake ndo wa mwanzo katika Uislamu, mambo makubwa bwana, Saidi Khadija, sijui Bi Mariam. Sasa lazima tukuawin, tukushike mkono.
Mkono tunakushikaje? Ili jengo tulijenge. Likajengwa jengo la kisasa. Maza alhamdulillah, ambia chochote mama tueleze, tupe karatasi tusajili kisasa zaidi, kila kitu, katoa kila kitu. Jengo linafika pahala, ambia wewe ondoka, tuachie mayatima, tusikuone hapa, tusikuone hapa. Mama akafukuzwa na watoto wakawa wanalishwa kisasa zaidi kwa raha zaidi, na watoto kuondoka na mama hawataki tena. Sasa alokuja kuhodhi kituo kile si Muislamu tamam. Kwa hiyo watoto na juzuu 6, juzuu 7 hivi sasa waimba kwaya wazuri, na mtoto ni mtoto. Kichwa cha mtoto kimejaa maswali, majibu, mama, baba, mwalimu, hakuna choice nyingine. Taathira ile wote wakartadishwa, wanapata malezi bora. Sasa dua zinaombwa, ya Rabbi waangamize, ya muntaqim, ya Allah. Nikaambia ni vigumu Mwenyezi Mungu kujibu, kwa sababu wewe unayeomba dua, tabia ya Mwenyezi Mungu pahala pakiwa pana dhulma, kama zilikuwa zikija sadaka za mayatima, unaweka familia yako, unajilisha, unaendesha maisha yako, na unawaomba Waislamu kwa nguvu zote. Waislamu wenyewe maisha magumu, mtu anaacha shughuli zake kutwa msikitini, shilingi 100 yake iheshimu, anatasadaka, anajua inafika sehemu lengwa, unajenga miradi yako. Wewe una dhulma, hujakanywa. Sasa system ya Mungu analeta dhalimu mkubwa zaidi, avisage vidhalimu vidogo vidogo vyote, na kama umefanya hivyo dua hazikubaliwi, kwa sababu system ya Allah asema wama lidhalimina min ansar, au nusuriwi. Hujala sadaka, ambia nimekula kula sana, si kula. Alikuwa mtu wa fahari, kila siku kufanya sherehe kubwa, zikija sadaka, kila siku harusi, watoto nguo hata hawang'ari. Hawa Bani Israili hawa watoto wa mitume hawa. Lakini Mwenyezi Mungu anasema kanu yaktuluna annabiyina bighairi alhaq dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Kazi yao ilikuwa kuua mitume tu hawa, hawana haya, hata kama wamezaliwa naye baba mmoja. Si ndio walitaka kumuua Nabii Allah Yusuf hawa? Mmesahau? Nani aliyosema uqtulu Yusuf au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajha bikum watakunu min ba'dihi qauman salihin. Tumweke mbali na uso wa mzee wenu, alafu mkiyafanya haya toba si ipo, mtakuwa watu wema. Mambo gani haya? Kuna dhambi za maksudi. Sasa hii dhulma hawajakanyana, kuua mitume, kuua mitume. Sunna ya Mwenyezi Mungu ikafanya kazi, yusallituhum jazzar Firaun. Mwenyezi Mungu akawasalitisha, akawaletea jazari Firaun. Hii ni sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo na sisi unakuta baadhi ya masajid kama hakuna usawa ndani yake, dhulma zinaendelea. Anakuja mtu mwingine anafanya dhulma, ukuta imamu kafukuzwa, muadhini kafukuzwa. Lakini mkiwa mpo watu wa haki, mtaheshimika mpaka mnaondoka duniani. Na ndio ilivyo, dhambi ikitendwa kwa siri itamuathiri yule mtendaji peke yake, lakini ikifanywa kwa wazi wazi, kila anayeshuhudia dhambi ile, wallahi itamwandama. Ukimwona katibu anakula sadaka ya msikitini, usimuache, sisemi shekhe, sisemi, umekwisha kwa sababu umeshuhudia. Bani Israeli walikuwa wanasema hivyo, sisemi, kaua mwenyewe, kapiga mwenyewe, na wanajisifu. Si walikuwa wakimjia mtume, ambia vipi bwana kuhusiana na fulani na fulani, kisha wanamwambia nahnu qatalna al-Masiha ibn Maryam. Wanamtisha mpaka mtume anaogopa. Na hata huyo mtume wetu walishamkosa kosa sehemu tele tu, si moja, taka kumuua, mara wamtilie sumu, mara wamwandalie jiwe limuue, mara kadha wa kadha, wauaji. Sasa Mwenyezi Mungu anasema Firauni akaletwa, akawa na kiburi. Ndio mambo ya Mungu, nyie si watemi, analeta mtemi zaidi. Akawa wajaala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu Yudhabbihu abnaahum. Angalia dhamiri zinavyokuja hivi. Hii ni mudhari, anaitu. Kitendo cha sasa hivi ni herufi nne tu, alifu, ya, nuni na nini na hamza. Sasa hapa Mungu ilikuwa inatosha kusema yadhbahu abnaahum, yadhbahu, lakini anasema yudhabbihu kiufedhuli. Yudhabbihu, alikuwa anachinja vibaya sana. Unaona kule kwa Nabii Allah Ismail, mimi naona usingizini anni adhbahuka, hakusema anni udhabbihuka, hajasema hivyo. Sasa ile ni amri ya Mungu kwa upole, kwa usahali, lakini hapa kinyama, yudhabbihu. Na kwa nini alikuwa akichinja? Tumrejee mfasiri wa Qur'ani Bwana Mtume Muhammad, anasema inna firauni raa fil manamihi nara, Firauni siku moja aliota usingizini moto, tati min indi baitil maqdis, ukitokea Palestine, watahriqa dura alqibti walmisriyun watatruka dura bani Israil, moto unaunguza nyumba zao Waqabat na unaacha nyumba za Banu Israil. Alivyoamka katika ndoto akawaita washauri wake ambao ni wachawi, laqad raaitu ruya kadha kadha, hemu muabbiruna, niambieni tafsiri ya hii ndoto nini? Wakamwambia sayuladu ghulamun min bani Israil, atazaliwa mtoto kutokamana na hawa Banu Israil tunaowatesa. Wasayantahi mulkuka biyadihi, na ufalme wako utakwisha mikononi mwake kwa uwezo wa Allah, watakombolewa hawa. Sema la. Lakini wengine wanasema ilikuwa Banu Israil wakisomeshana historia mababu kwa mababu, wakisema wacha tuteswe itakavyokuwa, sayuladu ghulamun min indina, inshallah atakuja mtoto kupitia kabila yetu sisi, wasaufa yakunu khlas min indihi biidhnillah, na atatukomboa inshallah siku moja. Sasa leo wanasomeshana mpaka akapata siri hii Firauni. Sasa kumbe hawa jamaa hawa wana mpango wa kuniondoa siku moja, ilaji yake tuanze sasa kuwazuia wasipatikane. Akawa anachinja watoto, kila anayezaliwa mtoto anachinjwa. Naomba nisiseme kwa nia mbaya, wanasema kuna baadhi ya mambo ambayo tunaendeleza leo katika jamii ni sunna ya Firaun. Cha mwanzo, choo cha self contained, choo cha ndani, hata unacho ndo tunastahamili na hatukikatazi. Sasa Firauni zamani Mwenyezi Mungu hakumwangamiza isipokuwa baada ya kuondosha sunna. Firauni zamani alikuwa na ndevu nyingi. Mshauri wake Hamana anambia, unakuwa na ndevu kama Musa bwana, ondosha bwana. Akaondosha ndevu. Alikuwa na bakora yake, unakuwa na bakora unafanana na Musa bwana, acha fimbo. Kisha alikuwa na sunna ya kuamka mapema. Firauni ambia, unaamka mapema kama unaenda kusali kama Musa bwana. Ambia sasa mimi ikishafika saa 10 usingizi hamna. Ambia wewe chelewa kulala tu, lala saa 5 saa 6. Kadri suna zinavyokwisha ndio ikaja. Angalia umuhimu wa suna. Unajua suna moja ina thamani kuliko mbingu na ardhi, watu hawajui. Na leo watu kitu kilichodunishwa sunna, hata mtu ambie Shekhe ngaie nikatie mwindi, suna tu, kama suna tu. Suna si kitu kidogo. Ndani ya suna kuna nusra, kuna baraka, kuna rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuko askari mmoja katika watu wa Firaun, huyu wanasema ile gharka ilivyokuja hakuangamizwa au alikuwa wa mwisho kuangamizwa. Mwenyezi Mungu alimstahi kwa sababu huyu alikuwa akimfanyia istizai Nabii Allah Musa. Alikuwa anavaa koti kama la Musa na bakora, alafu anasimama mbele ya Firauni anaekti kama vile Musa. Haya sasa, qala Allah, Qala hivi. Yani anaona anafanya istizai, lakini ndo kajivalisha kama Nabii Allah Musa. Allah alimwacha kwa stara hiyo. Je, ukijinasibisha na nabii kwa kukusudia ufikiri itakuwaje? Wewe utakuwa mansur, lazima unusuriwe. Tumefahamu jamanini? Naam. Sasa Firaun alayhi laana alikuwa Saida Asia ambaye tutamtaja mbeleni ni katika wapinzani wakubwa, alikuwa hamuamini mpaka baadhi wanasema inawezekana hakumjamii, kwa sababu ilikuwa Saida Asia binti Muzahim hakumwamini Jazar Firaun sera yake, bali ndo alimpinga. Ilikuwa akitaka kumjamii ambia na mimi na ishqi na wewe, lakini naona haya, vipi nitafanya tendo la ndoa na Rabbul A'la? Wewe ushasema Mungu anakausha, ambia kweli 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 kweli, unaumia mjinga wewe. Sasa pia alikuwa anataka kusema hajisaidii, alikuwa anasema hajisaidii, ila alikuwa anaenda kuisaidia kichakani, watu wasimuone kwamba yeye ni Mungu, ana mambo speciali. Hamana akamwambia, lakini wewe watu wanakuona unaenda huko mashambani, wananiona, sasa nitafanyaje? Ambia chimba choo ndani, self container hiyo. Akaweka choo ndani, na hata kile choo Saida Asia akimfuata vile vile. Siku moja ambia, kumbe Mungu naye anafanya habari hizi, inna lillah. Akaambia we siwezi kufanya hata siku moja, hata siku. Ambia ulikuwa unafanya nini? Ambia niliumba ndege wangu, sasa nilienda kuwatia roho leo niwaone. Ambia nikaangalie. Ambia kaangalie uone. Basi kupita ili Mungu kumpa mtihani, ile haja yake ikageuka mende. Asi nilikwambia nimeumba. Alikuwa kila zile mbegu za stafeli zile, afu akifika Baitul Khala akizitema, wanatokea wale ndege wa kuashiria mvua, wale mbayuwayu. Sema nishaumba makundi ya ndege, nuwalli man tawalla. So umetaka uwe hivyo? Inna hadainahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura. Mwenyezi Mungu kila mtu kamuongoza njia mbili, ya kushukuru ama kukufuru. Hapa katikati kuna kitu kinaitwa ikhtiyar, uchaguzi wako. Ukitaka kuwa ashabu liyamini, Mungu anasukuma ghuraba kokoteni lako, yani wewe unaendesha, yeye yuko nyuma. Unataka wapi? Ukitaka kumtii atakupeleka, utafikia stage ya masahaba. Na ukitaka kumwasi atakupeleka mpaka dakika ya mwisho, pengine ukamzidi hata huyo nani, ukamzidi hata huyo Jazar Firauni. Kwa sababu wako Ibilisi ameshindwa na Firauni, kashindwa na Firauni. Siku moja Ibilisi alimfuata Firauni. Siku moja alikuja na kimdoli chake kidogo. Ibilisi akaambia, mimi Mungu nina haja na wewe, mimi siombiombi ovyo kama watu wa kawaida. Mimi bwana nina hichi kisanamu changu hiki, hichi kilikuwa hai, kinanipa maziwa, kinanipa pesa. Sasa leo naamka asubuhi naona kimekufa, kimekufa. Sasa mimi sijaja kukuomba pesa, mimi nilikuwa nakuomba wewe mfalme wetu ukirudishie roho yake. Najua unaijua roho yake umeichukua wewe. Firauni usio iko mbele za mahshar, nilikitoa roho naona siku nyingi akijanipa heshima yangu, njoo tuongee huku ndani. Firauni akamwambia, Mungu mimi mambo haya mimi siyawezi, hiyo roho nitaitoa wapi? Nitakupa mbuzi na kondoo wengi, usiseme, iwe siri yetu, usishushe heshima, sawa? Ibilisi hajajua kama ni Ibilisi. Kwa hiyo ili uwezi. Ambia, mbona unang'ang'ania? Si nishakwambia. Akaambia, ushawahi kukutana na Ibilisi wewe? Ambia hata siku moja. Asema ndo mimi hapa. Hey, ndo wewe? Ambia naam, na mimi ndo nimekugombanisha na Mola wako, ila umenizidi sasa.
Nikaona angalau nije nikupe mkono nikupongeze, tutakutana Jehannam. Wewe una moto mkubwa kuliko mimi bwana. Mimi Mwenyezi Mungu alisema siku moja, wa idh qulna walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu. Mimi niliulizwa, ma mana'aka alla tasjuda idha amartu, kwa nini husujudu? Nikamwambia Mwenyezi Mungu mubashara, ya Rabbi khalaqtani min nar, heshima yangu kubwa, wa khalaqtahu min tin, juzi ilikuwa matope yamefinyangwa finyangwa, leo Mwenyezi Mungu ananiambia nimsujudie kiumbe kama huyu, la yumkin. Nikakataa. Mungu akalani hilo tu, lakini sijawahi kukataa hata siku moja. Ibilisi anaabudu. Ibilisi siku hizo anasema kanat aljinni kabla linsani bialfa, hadithi ya Mtume, majini waliishi kabla yetu sisi miaka 2000, wakafanya vurugu, wakafukuziwa min jazail albihar, hata yule kibaru jini yupo huko. Sasa walivyotimuliwa majini, akakutwa jini mmoja anaitwa Azazil, anasujudu huyo. Malaika wakasema huyu mwema hatumpigi na tunaenda naye juu. Walipofika mbingu ya kwanza, akaongeza makeke ya ibada, akaitwa Abid. Akaingia mbingu ya tatu, akazidisha makeke, akaitwa Zahid. Akaingia mbingu huyo huyo Azazil, kila mbingu akawa anatungwa jina mpaka akafika katika arshi ya Mwenyezi Mungu, akawa anafanya ibada zaidi. Sasa huyu alipewa uongozi wa kuongoza ibada, sawa ana surround mara nyingi zaidi kuliko wale malaika, lakini alitakabbar tu, akasema sasa mimi sijawahipo, hata leo nikiambiwa muabudie Mungu mimi nakubali. Alonigombanisha mimi ni Adam tu, huyu tu ndo ugomvi wa mimi na. Lakini mwamba nimesikia mpaka huyo Mungu mwenyewe umechukua cheo chake, kwa nini sikutembelee? Utakoma wewe ibilisi mbaya. Pale pale Firauni asema basi narudi kwa Mungu. Ambia we mjinga nini we, mimi nakuja kukuongezea kofia ya cheo, enda ka wadhifa, umepata cheo. Lugha sasa koma, ambia eti endelea kuasi. Alafu anamsimanga tutakutana siku hiyo, fala talumuni falumu anfusakum, utajuta we. Huyu kamzidi Ibilisi. Ibilisi kazidiwa. Kifika muda wa dhana tunaadhini Tamama. Sasa huyu bwana huyu Jazar Firaun alivyoona atapinduliwa kwenye uongozi ule, kwa hiyo miongoni mwa vitu alivyoasisi vitu kama hivyo, lakini jambo jingine wakasema hii system ya ujumbe wa nyumba 10, ikawa kila nyumba ameweka au kila mtaa na mjumbe wa nyumba zile 10, lakini kufanya tahlil, vipimo, yani kutizama nani ana mimba mpaka itakapokomaa ile taarifa yake, ili kusudi ile mimba ikizaliwa watoto wauawe. Basi watoto wengi akawa anawachinja kwa dhulma, mpaka ikafikia ule mji sasa watoto wa Kibani Israeli wanakwisha, taifa linaisha. Wenyewe wakamwandama akamwambia, sikiliza bwana, hivi unavyochinja hivi hao watu watakuja kuisha hawa, alafu wakishakuja kuisha hakuna mtu wa kumtuma kufanya kazi. Sisi tushakuwa mabosi tena, hatuwezi kufanya kazi za kinyonge, za kusafisha mitaro, mabarabara, hatuwezi. Sasa tufanye nini? Wawekee zamu, mwaka huu utawachinja, mwaka ujao utawaacha. Mwaka ule wa kuchinjwa, mwaka wa kuachwa kuchinjwa, wakasema akazaliwa Nabii Allahi Harun, ambaye yeye ni ndugu wa kuzaliwa pamoja na Nabii Allahi Musa. Mwenyezi Mungu aliahidi akasema, huyu bwana akichinja watoto, wayastahi nisaahum, akiwacha watoto wa kike, innahu kana minal mufsidin, huyu ni katika mafisadi. Muuaji anaitwa fasid, fisadi, alikuwa mtenda muovu mwingi. Wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu, na sisi tunataka tuwaneemeshe wale ambao wamefanyiwa unyonge.
Fil ardhi, katika ardhi au katika nchi. Wanajalahum aimma, na tuwafanye wao ndo maimamu. Sasa hii ni jamu ya imam, aimma yani viongozi. Wanajalahum alwarithin, na tuwafanye warithi wa kila kilichokuwa kizuri katika nchi ya Masri. Wanumakkina lahum fil ardhi, na maksudi tumewamakinisha, tumewaweka Bani Israili katika ardhi. Wanuria Firauna wa Hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun, ili tupate kumuonesha Firaun na Hamana na askari wao wanaopokea amri, mikakati waloipanga, yale wanaojitahadharisha nayo yatawahudhurikia tu siku moja, hakuna upinzani. Hii ni kuonesha kudra ya Mungu. Sasa mwaka huu anachinjwa, mwaka ujao anaachwa. Mwaka kuacha kuchinjwa akazaliwa Haruna ibn Imran alayhi salam. Huyu hajapata mtihani, akakua. Mwaka wa kuchinjwa ndo siku ya kuzaliwa Nabii Allahi Musa, na wanasema mama yake akafikia saatul makhadha, ule muda wa mimba kumkamata mtu, almakhadha yani kujifungua, ile kathiratul lanin, ile mwanamke kishaanza kulia anazaa. Wa qabilatun amamaha, na askari yuko mbele yake kutizama mama yake Musa. Angalia miujiza ya Qur'an. Wa auhaina ila ummi Musa. Sasa mama yake Musa akawa na wasiwasi mkubwa, akawa na hofu kubwa, lakini ulimwengu wa mbinguni hauna wasiwasi. Mida binadamu mnao wasiwasi, Mwenyezi Mungu naye akaanza kupeleka irshadati zake. Wa auhaina ila ummi Musa, mapema tukampelekea wahai mama yake Nabii Musa. Na wahai huu ni ile ilham, sawa? Wa auha rabbuka ila nahli, Mwenyezi Mungu akamfunulia nyuki. Si kwamba Jibril naye kaenda kuongea na nyuki, ni ile ilham. Mwingine anakuwa muha ilaihi, mwingine anakuwa mabuth, fabaatha Allahu ghuraba. Hivyo tukampelekea wahai ilham tu mama yake Musa, anna ardhiihi fa idha khifti alayhi faalqihi fil yam wala takhafi wala tahzani inna raduhu ilayki wajailuhu minal mursalin. Katika aya zilizotumia balagha ya hali ya juu, namba moja hii, fi tilka alaya fihi amraini nahiyaini wa bisharataini. Aya moja ina amri mbili, ina makatazo mawili na ina bishara mbili. Amri ya mwanzo, ewe mama yake Musa, ana ardhiihi, ukimzaa huyu usiogope, wewe mnyonyeshe tu. Amri ya pili, fa idha khifti alayhi falqihi fil yami, ukiogopa ogopa basi mtupe kwenye kisima, tena kirefu. Sasa si atakufa maji jamanini, mambo ya Mungu ajibu. Na tunakuonya vikali, makatazo mawili. La kwanza, wala takhafi, usiogope atakufa maji. Wala tahzani, usihuzunike utakosa ulezi. Bishara mbili, inna raduhu ilaiki, takurudishia. Wajailuhu minal mursalin, na tutamfanya kati ya mitume waja wema. Mama yake Musa kabla hajazaa, wale askari wakapatwa na dharura ya kuondoka Kirama. Walivyoondoka kazaa mwanaye, alivyomzaa ile kitete kamweka kwenye tanuru la moto. Naua mtoto hivi, akamchukua, wasiwasi ule. Kisha akamweka katika tabuti, katika sanduku, sanduku akamweka mle. Alafu nyumba yao ilikuwa mto Naili hauko mbali, unapita pale. Kwa hiyo akawa anamnyonyesha, kisha akishamaliza kumnyonyesha, kabla hao kagua kagua, askari hawajaja ndani ya nyumba, anamwachia, ameweka na kamba. Waliishi mashaka makubwa. Na katika watu waliokuwa haraka sana kwa mawiki, Nabii Allahi Musa alikuwa haraka haraka sana. Basi askari vipi? Ameshazaa zamani na nishatupa. Maana ilikuwa ukishazaa mtoto huyo Wa kiume kama nchooni tupa mapema, na wengi wakafanya hivyo kutii. Mtoto wangu sasa hivi atakuwa anahitaji kitu, anamvuta, anamnyonyesha, angalia usalama, azunguka mpaka bombom kote huko, hakuna askari, hakuna nini, ananyonyesha kisha anaachia. Mashaka makubwa. Hawa mitume wa Allah hawa. Mimi na wewe kila mtu ana historia yake. Mimi nimezaliwa kwa tabu mimi. Mimi tabu zangu wewe uzipati wewe. Kakwambia nani? Nabii Ibrahim kazaliwa kae kwa porini huko hanyonyi. Maana ilizuiliwa mpaka siku ya mimba yake kupatikana. Mama akamwacha mtoto wiki, anaenda kumchunguza kwa siri. Anasema huyu bila shaka mtoto wiki asinyonye, itakuwa kishakufa huyu. Sasa kama kishakufa unaendaje kumtafuta? Anakuwa kama yule mtu mmoja Abu Nuas, alikuwa anapita mtaani, alhamdulillah bini'matihi tatimmu salihat, anafurahi, uso umemchangamka. Ambia unafurahi nini wewe? Ambia namshukuru Allah, leo punda wangu kapotea bwana, ndo maana hizi furaha zote hizi nafurahi. Ambia hasa ndio unafurahi mtihani? Ambia a, sasa usijampanda, ningempanda tungepotea sote na mimi angenipoteza, ningekuwa na mimi natafutwa sasa hivi. Alikuwa hayuko sawa. Kisha akatangaza dau akasema, jamani, naomba munitafutie mnyama wangu, atakayempata inshallah nampa yeye. Ukimpata tu, hata umempata wapi, nakupa zawadi yako. Sasa kuna haja gani kumtafuta? Asema iko raha ya mtu kupata kipotewa chake. Mimi nimuone tukishapatikana. Mamake Nabii Allah Ibrahim asema mimi nataka nimuone tu vile alivyokufa basi. Kuna raha yake angalau nimuone. Lakini alipofika huko anamkuta Ibrahimu ananyonya vidole viwili, Ibahamu wa sababa. Ananyonya dole gumba likawa linatoa maziwa mazuri kuliko yake, kudra ya Mungu. Kidole cha pili kinatoa asalan musaffa, asali nzuri, sio asali ile ya kinyesi cha nyuki. Maana asali ni kinyesi au ni matapishi tu. Yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifa'u linnas. Na wewe unajiona mtu wa sunna na sinia yako ya mikate, shaka vipi? Tunadumisha sunna asali, lakini kinyesi cha nyuki hichi. Hivyo mitume wamezaliwa kwa shida zaidi. Tupateni adhana inshallah, naona kama muda umesogea. Tukome tusiende na muda kidogo umetupiga hatua. Lakini Nabii Allah Musa alilelewa katika hali ya mashaka na alikuwa kwa haraka haraka, na ndani yake kuna taalimu, kuna masomo mengi kwetu sisi. Hizi hikayati kwanza ni murafihun, zinaburudisha kwa sababu ni ahsan alhadith, ni story nzuri. Lakini mbali ya hapo zina ibra, zina mazingatio. Na hii ndio maana ya Qur'ani. Qur'ani ina jumbe tano. Ujumbe wa kwanza at-tauhid, wat-tabshir, wal-indhar, wal-qasas, wad-dua. Haina zaidi ya hapo. Qur'ani fungu la mwanzo tauhid, fungu la pili tabshir, yani ukitaka habari za pepo bila kuongeza chumvi na bila kutokutajwa kitu, ukamilifu wake utazipata ndani ya Qur'ani. Lakini ukitaka habari za moto umu. Lakini ukitaka qasas, historia, angalau mtume wetu angesoma, tungesema anajihifadhisha na kusoma mijeledi na vitabu vya watu wa kale. La, bali analetewa na Mola wake. Na humu sisi tuna historia sisi. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala nnas wa yakuna ar-rasul 'alaykum shahida. Hivi mnajua sisi tuna baadhi ya visa Tunavijua hata nyumati zilizopita hazijui. Zama za Nabii Isa na huyu Musa alayhim assalam hawajawahi hata siku moja kuwasimulia wafuasi wao habari za Ad na Thamud. Yani watu wao hawamjui Nabii Saleh habari zake wala Nabii Hud, lakini ukija kwetu detail tunazo. Kwa hiyo hichi ni kitabu mukammal, fihi tibyanun likulli shay, ni ubainifu wa kila kitu. Kwa hiyo hizi darasa za qisas ndani yake zina mafundisho makubwa mno. Na bahati mbaya leo nimetumia Qur'ani yenyewe. Ya rate nisingetumia Qur'ani ningepiga pati 1 nzima. Ningeipiga wote, kwa sababu ukitumia kitabu unaenda kituo kwa kituo. Lakini ukiwa hutumii kitabu umechukua ya mbele ya nyuma, lakini inshallah ni faida zaidi. Kwa hiyo tukome hapa. Hata muda wa maswali hatupati. Lakini inshallah khairi tutaendelea wiki ijayo. Na ile darsa tulioisema ya kusalitiana ndani ya ndoa, kesho inshallah tutaitaja. Nichukue fursa hii kukushukuruni kwa kunisikiliza, lakini pia nichukue fursa hii kumpa pole shekhe letu Shekhe Abubakar Baraka.